Oh yes, mambo vipi mtazamaji wa Clouds TV alasiri popote pale ulipo, karibu sasa katika matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na hii leo tukiwa katika viunga vya Sabasaba. Nia na lengo ni kuadhimisha sikukuu hii ya Sabasaba, sikukuu ya wafanya biashara ambao tumejumuika nao pamoja hapa kuangazia kile ambacho wanakifanya ama wana showcase katika maonyesho haya. Ikumbukwe kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi yuko hapa pia. Tutaenda kusikia baadaye kile ambacho atakizungumza na kile ambacho ataeleza wafanyabiashara waliojumuika hapa. Kumbuka ni zaidi ya nchi 45 kutoka pande mbalimbali zimeshiriki hapa katika maonyesho haya, yakiwa ni maonyesho ya 49 ya kimataifa ya biashara. Undani wa alasiri leo unaanzia hapa. Jina langu ni Sofia Kesi, ninaye hapa mtayarishaji wangu wa vipindi Anisia Silvester, lakini tunaye Rajab Chwaya pamoja naye mwenzetu Komeni Junior. Kwa pamoja tutakuletea matangazo haya moja kwa moja, lakini kwa sasa tuanze na Severin Mushi. Huyu ni mwenyekiti wa wafanyabiashara kutoka soko la Kariakoo ambao pia nao hapa leo katika undani wanatueleza kile ambacho wanakifanya. Mtazamaji wa Clouds TV alasiri, tuko hapa katika viunga vya Sabasaba. Kama unavyojua leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 na ni sikukuu ya Sabasaba. Tuko hapa kujumuika na Watanzania wengine wote ambao wameshiriki katika maonyesho haya ya 49 ya kimataifa ya biashara ambayo huwa yanafanyika katika viunga hivi kila wakati. Wafanyabiashara ni wengi wamejitokeza, tumeweza kuzungumza nao baadhi, lakini hapa nimepata fursa ya kupata ugeni mzito ambaye unatokea Kariakoo. Ugeni huu ni mzito sana na utatueleza nini hasa ambacho unafanya hapa na nini mategemeo ama nini ambayo unataraji kujifunza kutoka katika maonyesho haya 49 ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba. Tunasema hivyo. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Sawa, utujalie majina yako na utueleze kutoka Kariakoo leo unatupa habari gani njema.
Asante. Naitwa Severin Mushi, ni mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Na mimi nimejumuika na wafanyabiashara katika siku hii yetu ya biashara hapa Tanzania. Kuja kujumuika na viongozi kadhaa na tuna mwaliko wa kuja hapa kushiriki pamoja na serikali tukitambua kwamba leo ni siku yetu maalum sana kwa wafanyabiashara.
Hongera sana, maana wafanyabiashara mna mchango mkubwa sana kwa taifa letu la Tanzania.
Ni kweli, asante.
Sawa, mwenyekiti, umetoka Kariakoo. Wewe ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo. Tunajua kuna wafanyabiashara wengi wakubwa na maarufu. Maonyesho haya 49 ya kimataifa ya biashara mnayatumia vipi na wewe kama mwenyekiti kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa soko la Kariakoo nao wananufaika nayo?
Tunayatumia kwenye kutangaza bidhaa zetu, lakini na biashara vile vile, na tumepewa pia mabanda kama jumuiya taasisi, na sisi tuna mabanda yetu. Kwa tuliyatoa kwa wafanyabiashara wetu ambao walikuwa tayari na wengi wapo huku, na maana nimekuja pia kuwatembelea na kuwasupport vile vile.
Sawa sawa. Ni bidhaa gani ambazo wana Kariakoo wamezileta hapa? Kwa sababu tunajua kwenye maonyesho hayo tunapokuja mara nyingi tunakuta nguo za asili, tunakuta vitenge, tunakuta mashine mbalimbali, tunakuta teknolojia. Kariakoo umetuletea kitu gani hapa wafanyabiashara?
Sisi tumewaletea nguo zile nzuri, sio za asili, za mtoko, za kidada, na suti za kwa ajili ya viongozi na watu mbalimbali. Kwa tukaona safari hii tuwasogezee ukaribu badala ya kuja kule Kariakoo na kwenye kumeziba kupitiki sana. Basi safari hii tumewaletea huduma huku karibu. Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu wataona maduka yetu pale, tunazo suti za kisasa, lakini viatu na nguo nzuri za wadada vile vile.
Kwenye upande wa vyakula Kariakoo pengine mmegusa upande huu?
Upande wa vyakula watu wa wenye hoteli kule Kariakoo pia wapo huku kwenye eneo hilo. Ya, lakini walao sisi wale wa nguo na wengi ndo ambao tuna taarifa nao. Ya, lakini wote wapo.
Okay, mwenyekiti, umeona maonyesho hayo kwa ukubwa. Nadhani kuanzia labda siku ya kwanza mpaka sasa hivi leo ikiwa inaenda kuwa ni tarehe 7 leo tayari. Kariakoo Festival tunajua inakuja na kuna mambo mengi sana makubwa ambayo pia mnayafanya. Kutoka katika maonyesho haya mnajifunza nini ama mtaondoka na nini katika kuongeza pale katika Kariakoo Festival?
Tunajifunza kubwa sana kwenye maandalizi na namna ya matangazo kuelekea siku na siku yenyewe, na mwaka jana yalikuwepo kwa maana ndo ilikuwa imeanza. Mwaka huu vile vile yatakuwepo, na ni imani yangu kwamba kwa kuwa mwaka jana ilikuwa ni kujifunza, mwaka huu yatakuwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Na niwapongeze sana Clouds, maana mwaka jana pia mlikuwa wadhamini kwenye eneo la matangazo na mwaka huu vile vile. Kwa hiyo mmekuwa wabia wetu wazuri, na kwa hili naomba niwapongeze sana.
Asante mwenyekiti, mimi nikutakie kila laheri. Tutapita katika mabanda hayo kuangazia kile ambacho wana Kariakoo wanakifanya.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni mwenyekiti wa wafanya biashara Kariakoo, soko kubwa kabisa la kimataifa ambalo tumeona linapokea wafanyabiashara kutoka pande mbalimbali za ndani lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.
Pia na wao wako hapa wamekita kambi kwa ajili ya kufanya biashara, lakini pia wapo pia kujifunza kile ambacho ndio kukipeleka katika Kariakoo Festival. Bado tuko mimi na wewe hapa kuendelea kuangazia ile yote ambayo yanajiri. Oh yes, ni maonyesho ya 49 kimataifa ya biashara almaarufu kama Sabasaba kutoka hapa jijini Dar es Salaam katika viunga hivi vya Sabasaba. Tumejumuika hapa mimi na partner wangu Master Tindwa, mtazamaji wa Clouds TV alasiri. Nia na lengo ni kuonyesha kile ambacho kinafanyika leo ikiwa ni sikukuu ya Sabasaba kutoka hapa Dar es Salaam. Lakini leo nikupe taarifa tu kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pia ni mmoja kati ya wageni waalikwa, wageni mashuhuri ambao atakuwa hapa kwa ajili ya kuzungumza na wafanya biashara na wale ambao wana showcase kazi zao hapa kutoka jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo tuko hapa tukiangazia maonyesho haya na nikwambie tu ni kwamba zaidi ya nchi 45 zimeweza kushiriki maonyesho haya. Master, habari za leo?
Salama salmin kabisa.
Uko poa kabisa?
Ya, nipo poa, nipo vyedi.
Naona umeshapiga vitu vyako supu safi nini? Tumbo liko fresh. Niambie maonyesho haya unayonaje kwa mwaka huu?
Ya, maonyesho ni mazuri. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 2025 na Clouds tulikuwepo hapa tangia tarehe 30 ya mwezi Juni. Tumeanza mwanzo kabisa wa maonyesho haya ambao mpaka tarehe 13 ya mwezi huu ndio yatatamatishwa. Maonyesho kikweli nimeona na kuna mabadiliko makubwa sana katika kiwanja hiki cha Sabasaba. Kwanza kitu cha kwanza nilichokiona tofauti na miaka yote, humu ndani kuna wanaita taxi mtandao. Wakati ukija pengine hujui banda fulani lipo wapi, banda la Clouds lipo wapi, hujui, na wewe ni mgeni maeneo haya, unaweza ukabook tiketi taxi ya mtandao ikakutembeza kukufikisha Clouds. Hilo la kwanza. Lakini pia unaweza kufanya booking kwa ajili ya kutembea tu katika mabanda mbalimbali ili kuchoka, kwa sababu labda utakuwa na familia yako ama utakuwa wewe mwenyewe unapata hilo. Hilo la kwanza. Lakini kuna vitu vingi sana hata vya kiteknolojia vipo humu ndani. Yaani nikiangalia maeneo mengi, ujenzi wa mabanda watu wamezingatia vitu vingi sana, ushindani ni mkubwa wa kibiashara. Na siku ya kwanza tarehe 30 mpaka jana tarehe 6 watu walikuwa wanahudhuria kwa wingi. Hasa jana walikuwa watu wengi kweli. Jana ni tarehe 6. Leo hali kadhalika leo tarehe 7, mwangalie mapema tumefika hapa, watu ni wengi na kila mmoja yupo exact sana kuangalia nini ataona kwa mwaka huu. Ukitembelea mabanda mbalimbali kuna kitu fulani cha kujifunza. Ukitembelea mabanda ya biashara unaona biashara ni nyingi sana, hasa katika masuala ya teknolojia na mambo mengine mengi sana, vitu vime advance. Kwa hiyo kwa yule ambaye yupo mbali, maonyesho haya yatatamatishwa tarehe 13, ana fursa hiyo ya kuja Sabasaba. Na ukija Sabasaba tuna banda letu hapa Clouds Media. Kwa hiyo pia unaweza kuja hapa kwa ajili ya ofa kubwa ya mapunguzo ya matangazo. Kwa kama unataka kutangaza na Clouds basi ufika hapa utapata ABC, lakini pia ukija Makocheni makao makuu ya Clouds pia utapata ofa hii. Lakini hata ukiwa mkoani mawasiliano tu yanatosha ya wewe kuwasiliana na Clouds ili upate punguzo kubwa la bei katika ofa hii ya Sabasaba.
Oh yes, huyo alikuwa ni Master Tindwa, partner wangu wa nguvu katika masuala ya kimichezo, anakuwa na sisi na yeye nimemuuliza swali la msingi sana kwamba tathmini yake ya maonyesho haya 49 kimataifa ya biashara almaarufu kama Sabasaba. Nimemuuliza hivyo kwa sababu Master amekuwa hapa kuanzia siku ya kwanza ya maonyesho haya na amekuwa akishiriki katika vipindi mbalimbali wakielezea, na katika banda letu kama unavyoona hapa nyuma Clouds Media tuna banda letu liko hapa, unaweza ukatembelea ukaangazia kile ambacho kipo. Tuna showcase kazi zetu ambazo tunazifanya. Kuna baba mmoja alikuja na mtoto wake akatuambia, mtoto wangu anapenda utangazaji, anataka kuwa mtangazaji. Kwa hiyo pia tumemuonyesha jinsi gani shughuli hizi zinafanyika na yule mtoto amekuwa yuko inspired, yani amevutiwa sana kile ambacho amekiona. Kwa hivyo hujachelewa, unaweza ukaja katika banda letu ukazungumza nasi ukapiga picha. Wapo watu mbalimbali maarufu utakutana nao, wale ambao unawapenda, na ukajifunza mambo mengi kutoka kwao. Kwa hivyo maonyesho haya yana kauli mbiu ambayo inasema maonesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba, fahari ya Tanzania. Fahari ya Tanzania. Master, tuzungumzie fahari ya Tanzania.
Ya, na imekuwa sehemu specific kwa wakati huu wa mwezi wa saba, hasa kuanzia tarehe 30 ya mwezi Juni mpaka tarehe kadhaa mwezi wa saba. Wafanyabiashara mbalimbali, taasisi mbalimbali, makampuni mbalimbali yanakuja katika uwanja huu maarufu wa Sabasaba kuja kuonyesha kile ambacho wanakifanya, kuuza ama kuzalisha na vitu mbalimbali ambavyo wamefanya katika taasisi, makampuni ama mashirika. Kwa hiyo watu wanapata fursa kuja kuona. Watu wengine wanafikiri kuja hapa kuja kununua tu vitu. Hapana, kuja kuangalia vitu, kupata IBC. Kwa mfano sisi Clouds tupo hapa Sabasaba.
Umesema hapo kuna mtoto alikuja na baba yake anatamani aje kuwa mtangazaji katika maisha yake, amekuja amepewa ABC, kwa hiyo naye pia ame be inspired ya na nini cha kufanya. Kwa hiyo mzazi ameondoka na kitu na mtoto ameondoka na kitu. Na hali kadhalika mabanda mengine ukienda, kuna magereza wanafanyaje uzalishaji katika magereza, tunajua wanafanya uzalishaji, sijui JKT, Suma JKT wanafanya nini. Kwa hiyo kuna sehemu mbalimbali, kuja uwanja huu unakuta hilo. Kwa hiyo Watanzania tumechagua siku maalum ama sehemu maalum ya kuonyesha kile tulichokuwa nacho. Ndio maana tunaita Sabasaba ni fahari ya Watanzania. Na wewe Mtanzania popote ulipo, hebu njoo uone fahari yako.
Naam, Master, wewe ni mtu ambaye unadili sana na masuala ya michezo. Bila shaka umepita katika maeneo haya Sabasaba, kama unavyosema fahari ya Mtanzania. Umebaini vitu gani vya masuala ya kimichezo, pengine nguo, pengine viatu, mipira? Yaani tunapata nini kutoka hapa kwa sisi ambao tunapenda sana michezo?
Kwanza ukija banda la Sabasaba kuna timu mabingwa wa soka wa Tanzania Young Africa, wao wameweka banda lao, wanaonyesha vitu vyao ikiwemo makombe walioshinda msimu huu, lakini pia wana vifaa mbalimbali, jezi nini na administration wapo pale kuja kueleza ABC, kujifunza kutoka kwa Young Africa. Hilo la kwanza. Lakini mabanda mbalimbali, ukiangalia banda la Azam wanaonyesha bidhaa zao including zile za timu ya Azam na vitu mbalimbali vipo, kwa sababu biashara ni kubwa na watu wengi wameleta vifaa vya michezo vinauzwa. Kwa hiyo kuja Sabasaba unaona kabisa kwamba watu wanahitaji kupata vitu tena vinauzwa kwa bei ya chini ama bei punguzo. Kwa hiyo ukifika hapa unanufaika, hasa wana michezo. Njooni utakuta mabanda mbalimbali hapa, kuna bidhaa nyingi za kimichezo, jezi, sijui vifaa vya michezo vya kufanya mazoezi, viatu vinapatikana kwa wingi sana ndani ya Sabasaba. Kwa hiyo manufaa makubwa ni hayo hasa kwa wanamichezo. Lakini na bado siku zipo, leo tarehe 7 mpaka tarehe 13, almost wiki tunayo. Kwa hiyo tunaweza wakatembelea wakafanikiwa na wakaona hicho ambacho mimi nakizungumza.
Naam, mtazamaji, sasa tumezungumza ya kutosha na Master. Turudi ndani katika banda letu tuweze kusikiliza mazungumzo ambayo tunaenda kuyafanya na baadhi ya watu mbalimbali ambao wamejumuika na kufika katika banda letu la Clouds Tanzania, lakini pia tuangazie pia kile ambacho kinakuwa kinaonyeshwa katika maonyesho haya. Jina langu ni Sofia Kesi, niko na timu yangu. Kumbuka ninaye Rajab Chwaya, ninaye Master Tindwa Playmaker na ninaye producer wangu Anisia Sylvester. Twende nani hivi sasa? Master, twende.
Mimi naitwa Mama Papa, kwa jina anaitwa Agneta Nikodem Komba.
Ndio.
Kwa kweli mimi nimefurahiwa sana mwaka huu 2025. Yaani maonyesho ya Sabasaba yamekuwa mazuri sana. Yaani tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi maboresha yamekuwa mazuri, ni mazuri. Yaani kila banda ninaloingia najisikia raha sana. Kila ninavyoingia ninavyotoka, yani nafarijika. Nimeshukuru sana.
Eti.
Yaani mmeandaa vizuri.
Tunashukuru.
Nimeenda mpaka nimeingia ile banda la Mama Samia, nimeona zuri mle ndani mle nimeliangalia. Kweli nimefurahi. Nimefurahi sana.
Haya, karibu sana Clouds. Hili ndio banda letu.
Asante sana. Asante.
Ungependa kujifunza nini hapa? Maana tuko hapa pia kuwaelimisha watu vitu mbalimbali kuhusiana na masuala ya habari, utangazaji, na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa.
Mimi mzee, mimi kusema kweli katika maisha yangu mimi nilikuwa napenda sana mambo ya tamthilia sana.
Tamthilia.
Yaani toka niko mdogo tamthilia, mambo ya kuimba imba ndio mimi napenda.
Na sisi ndio wazee wa burudani.
Unaona eh?
Clouds, wazee wa burudani.
Sawa sawa sawa.
Na vijana wako wamekaa pale, yupo Mina, yupo Kenneth the Remedy ambao baadaye wakiingia sasa ndio wanaanza kuachia zile ngoma, unaona watu huko nje wanacheza hatari.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Haya, niko hapa na mdogo wangu. Umesema unapenda timu gani wewe?
Yanga kashasahau.
Napenda Yanga eh. Wewe amesema anapenda Yanga. Na wewe mdogo wetu mwingine?
Mimi kwa majina naitwa Rose Raymond. Maonyesho ya Sabasaba haya nimeyapenda sana kwa sababu kuna sehemu nimeenda, kuna majengo kadhaa kadhaa, nimeenda nimefurahi, nimejifunza kuandika Kijapani, kutengeneza box ya Kijapani, mambo mengi sana nimejifunza.
Karibu sana. Ile banda la Clouds. Wewe Clouds unaisikiliza?
Nasikilizaga.
Unamfahamu nani na nani?
Namfahamu Dahu, Gea na Jose.
Na Jose Mara.
Kile kipindi tuna sana. Mimi nampenda Gea.
Gea. Basi nashukuru, karibuni sana.
Asante sana.
Muendelee kuzunguka mjifunze mambo mengi. Kama mna maswali wako watoto mnaweza mkauliza.
Asante, mbarikiwe sana.
Amina, na wewe pia ubarikiwe.
Haya. Amina.
Barikiwe.
Amina.
Karibu sana, mnaweza kuondoka.
Amina, amina.
Jamani, wageni wetu hao katika bye Katika banda letu bai mwaya. Katika banda letu hili hapa, kama tulivyokuambia, tuko hapa tumesheheni, timu nzima imesheheni hapa. Utaweza kusikia mengi zaidi, si tu kupitia Alasiri ya Clouds TV, lakini pia kupitia Clouds FM. Utaweza kupata mambo mengi muda ukiendelea kuwasili, muda unavyoendelea kwenda mbele, basi tunaendelea kujulisha kile ambacho tunakifanya na nani na nani ambaye tunaenda kuzungumza naye. Mtazamaji wa Clouds TV alasiri, tuko tena hapa bado katika maonyesho haya ya kimataifa biashara maarufu kama Sabasaba, maonyesho 49, na tumekuja moja kwa moja kutembelea banda hili jingine hapa. Kama ambavyo naliona, niko na mwenyeji wangu ambaye tutambia jina lake ni nani na shughuli gani ambazo nifanya katika banda hili. Karibu sana, tuambie jina lako.
Asante, naitwa ndugu Joseph Herbert. Karibuni sana katika banda letu la Jitegemee Holdings. Sisi ni kampuni ya kizalendo kabisa, tunahusika na uchimbaji wa madini. Na basi kwa uchache kabisa, naomba nimkaribishe mtaalamu wetu aweze kuwatembeza na kuwaambia kwa habari ya bidhaa zetu ambazo tuko nazo katika maonyesho haya ya Sabasaba. Karibu sana mtaalamu.
Naam, tuko na mtaalamu. Tumeambiwa kwamba hawa wajitegemee wanahusika na masuala ya uchimbaji wa madini. Ni madini ya aina gani wanachimba na wanafanya shughuli gani? Kwa sababu tunaona kuna products mbalimbali ambazo zinaonekana katika meza yao. Karibu sana, tuambie jina lako Mheshimiwa mtaalamu, alafu tueleze zaidi.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Mr. Musa Lamek, ni mkuu wa idara ya masoko na mauzo ya kampuni ya Jitegemee Holdings. Katika shughuli zetu kama ambavyo umetambulishwa, tunafanya uchimbaji wa makaa ya mawe kama bidhaa yetu kuu namba moja. Tuna fluorite inayopatikana pia mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga, lakini pamoja na hayo pia tunachimba, tunavuna chumvi kutoka mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara. Hiyo inahudumia viwanda vyetu vya ndani pamoja na mahitaji ya nje. Lakini tunafanya pia utafiti kwenye madini mengineo kama graphite, nickel, dhahabu na tanzanite katika portfolio zetu. Lakini hatujaishia tu hapo, tunapea pia huduma za maabara ya kisasa kabisa kwa ajili ya madini, ipo pia mkoani Ruvuma. Tunaaminika kimataifa pamoja na kitaifa. Tumejikita kama wazalendo. Karibuni sana.
Sawa sawa, hongera sana. Maonyesho haya mnatumia vipi kuwaelezea watu kuhusiana na makaa ya mawe? Kwa sababu tumeona serikali yetu imekuwa mstari wa mbele kuhamasisha utumiaji wa nishati safi ya kupikia na vitu kama hivyo, lakini pia umetueleza kuna chumvi ambayo ni nzuri kabisa inaonekana pale. Utupe faida za hiyo chumvi, utueleze kuhusiana na makaa ya mawe.
Asante sana. Tukianzia kwenye makaa ya mawe, tunajua kwamba mazingira ndio kila kitu. Bila mazingira hakuna maisha. Hivyo basi makaa ya mawe yamechukuliwa yakapunguzwa nguvu kidogo ili aweze kufikia mahitaji ya watumiaji wa kawaida kabisa, yakaitwa coal briquettes. Coal briquette unaweza ukapikia mpaka masaa 6 kwa mkaa mmoja tu wa kilo 1, ila matumizi yako yataamua. Kwa kutumia coal briquette pia imepimwa kupunguza carbon. Mkaa wa kawaida unaweza ukawa una sumu na usijue na sumu gani, lakini briquette kwa kuwa imepimwa una uhakika na unachokitumia hubahatishi. Hayo yote ni kulinda mazingira, kulinda afya na kuendana na sera ya Mheshimiwa Rais na serikali yetu kulinda mazingira ili pia tulinde baadaye.
Sawa, kwenye hii chumvi sasa ambayo umetueleza, na tupe faida zake.
Asante. Chumvi tunajua ina faida gani kwenye miili yetu. Ina madini joto pamoja na mengine yote kwenye na ladha pia ya chakula. Yote hayo ili uweze kutumia vizuri kwa faida yako nyumbani, baba na familia na mama pale na watoto wafurahi. Sasa tunatoa virutubisho ambavyo havihitajiki kwenye mwili, tuna ionize iwe ni chumvi nzuri kutumia nyumbani. Ila kabla ya hapa tulikuwa tumejikita kwenye chumvi ya viwandani na tunaamini mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Novemba tutaanza kuingia sokoni na chumvi ya kutumia nyumbani. Karibuni sana, kiwanda chetu kimekamilika kwa asilimia 99.
Na chumvi itaitwa Jitegemee Salt ama itaitwaje?
Labda tu niwape dokezo kwa kuwa nijitegemee, cha mbele tutajazia wenyewe, ila usikae mbali.
Sawa, tuzungumzie kidogo pia kuhusiana na mkaa huu. Tumeona hapa mtu yuko huko amekuona sasa hivi kupitia habari ya Clouds TV, anataka kupata mkaa huu, anaupataje kwa urahisi?
Asante sana. Tunaamini kabisa kila mtu lazima afaidike na hii biashara. Sisi kama wachimbaji na wazalishaji tunauza kwa ukubwa na kwa wingi kiasi chake angalau tani moja kuendelea. Lakini kwa wale wahitaji wengine tunatoa fursa kwa wawekezaji na wajasiriamali wadogo watununua kutoka kwetu. Kwa Dar es Salaam tutapatikana kwa mawakala wetu, tutatoa namba zetu watazipata pamoja na anwani zao za hapa na pale. Lakini Dar es Salaam karibu mtaa wa Lumumba Kiungani, hapo utatupata, tutakuhudumia vizuri kabisa.
Kuna namba zote za simu ya in case mteja ameona anataka kupata sasa mkaa wenyewe?
Yes kabisa, namba lazima ziwepo kwa sababu biashara ni namba. Tunapatikana kwa nambari ya 0753 87 48 33, lakini ukinikosa hapa ama ukatukosa hapa utatupata kwa 0768 65.
63 61. Karibu sana.
Jitegemee, nyewe ni wakubwa, teknolojia imekuwa, mna mtandao maalum la pengine ya kijamii ambao mtu anaweza kaingia akawapata Instagram, Twitter huko au?
Tunajua kabisa vijana na kina mama ni wanapenda kuishi humo katikati. Kwa hivyo kwenye Jitegemee Holdings Instagram ni hivyo hivyo, haina makupindisho wala kunyoosha. Jitegemee Holdings. Tupo pia kwa YouTube Jitegemee Holdings, tupo LinkedIn Jitegemee Holdings, tuna tovuti yetu ya jitegemeeholdings.co.tz. Wazalendo kabisa.
Kabla hatujaondoka katika banda hili la Jitegemee, kuna swali muhimu sana ambalo nataka kuzungumza na mwenzetu kuhusiana na masuala mazima ya ajira. Wao ni kiwanda kikubwa, ni kampuni kubwa ambao wanahusika na masuala ya uzalishaji wa mkaa huo tumeona ya mawe, lakini pia wanahusika sasa hivi na utengenezaji wa chumvi na wanahusika na masuala ya upimaji wa madini ya aina mbalimbali. Atueleze kuhusiana na masuala ya ajira. Kama unavyojua nchi yetu inalalamikiwa sana na vijana, ajira ajira. Nyie mmelitengeneza vipi ile?
Asante sana. Labda tu nitoe taarifa ya kwamba kampuni yetu ya Jitegemee Holdings zaidi ya 80% ni vijana wa Kitanzania walioajiriwa, lakini zaidi ni 100%, sio hata zaidi, 100 ni Watanzania tu ndio wanaoajiriwa katika taasisi hii na kampuni yetu, na tunafungua kwa wengine, lakini tumejikita sana kutoa ajira kwa vijana na wazee wa Kitanzania. As long una nguvu, una uwezo, Tanzania sisi ndio kuajiri sisi. 100% wa Tanzania, 80 ni vijana. Karibuni.
Ambao wanafanya kazi katika masuala ya makaa ya mawe, kwenye chumvi pia na kwingineko.
Kabisa kabisa. Katika uchimbaji mainjinia wetu ni vijana wadogo sana, pamoja na watu wanaoshughulika na usafirishaji ama logistics. Watu hadi vibarua wa China anaifunga turubai pale sales point yetu ni Mtanzania mwenye nguvu kabisa. Tunapunguza changamoto za umaskini kwa watu kupata kipato kutokea kwetu, na bado tunafungua ajira zingine kwa viwanda vyetu vipya tutakavyovizindua kuanzia mwezi Novemba mwaka huu, watakuwa ni Watanzania.
Na hii ndio dhana kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaipenda kuona kwamba tunakuwa wazalendo kwa kuwezesha vijana wetu wa Kitanzania kufanya kazi hapa na sio kuendelea kuhangaika. Tumeona Jitegemee Holdings wamekuwa mfano bora, wametuambia 100% ya wafanyakazi wao wote ni Watanzania. Mtazamaji wa Clouds TV alasiri, hatuna budi kukushukuru sana kuendelea kufuatilia kile ambacho tumekuletea leo kutoka katika viwanja hivi vya Sabasaba. Kumbuka ni maonyesho 49 ya kimataifa maarufu kwa jina la Sabasaba, ambapo leo tumekuletea kusikia baadhi ya watu wakizungumza nasi waliopata fursa ya kutembelea banda letu la Clouds Media, lakini pia baadhi ya Watanzania ambao wamekuja kushowcase bidhaa zao zile ambazo wamekuwa wakizifanya katika maonyesho haya. Nimezungumza pia na mwenzangu Master Tindwa muda mchache uliopita hapo nje, na alikuwa akielezea kuhusiana na timu ya Yanga kuweka banda lao hapa na kushowcase kazi zao mbalimbali ikiwemo yale makombe na vitu kama hivyo. Na hayo ndio ambayo ameweza kutueleza. Kwa niaba ya mwenzangu ambaye ni producer wangu Anisia Sylvester, cameraman wetu hapa ni Rajab Chwaya, ni kurudishe moja kwa moja hapo studio Mikocheni katika studio yetu ya Clouds TV uweze kuungana naye mwenzetu Mwajab Shafi. Naitwa Sofia Kesi, hatuna la ziada. Kwa niaba ya Master Tindwa, asante na kwaheri.